Yes, hapa ni Q Exclusive na mimi ni Kudra Kaiza na hii ni QTV Tanzania. Leo nipo na Lola Mziwanda. Lola, mambo?
Poa, inakuaje?
Kama kawa mzima.
Kama kawa mzima.
Ni kitu gani ambacho unahisi hivi sasa ma Miss Tourism wanahitajika kukifanya zaidi wazidi kuwa bora?
Kikubwa ni kusimama kwenye misingi yao na kuendelea kuipromote nchi yetu ndani pamoja na nje. Alafu kujiamini pia itawasaidia sana, kwa sababu hiyo itawasaidia wao waweze kufocus zaidi na vitu ambavyo vitawaendeleza wao kuliko kwamba wakikaa kimya, kwa sababu kuna stage labda inafika haoni support kutoka kwa mtu yoyote, lakini akiwa strong na imara ataendelea kuishi kwenye kile kile alichokuwa anakizamilia, kwa sababu na imani ma Miss Tourism wengi tuko na lengo la kuitangaza nchi yetu na kukuza upande wa utalii. Yeah.
Mtu anaweza akamwangalia Lola akasema, Lola ni msichana ambaye ana tattoo nyingi, kajichora chora nini, ni muuni. Mtu ambaye designer anakushukulia kama ni muuni, yani ni mtu ambaye unamuonaje kwako wewe?
Namuona tu fresh kwa sababu huwezi kumzuia mtu kukufikiria vile anavyotaka. Kwa hiyo mi naishi maisha yangu, nafanya kile ninachojisikia. Kwa hiyo sijali sana nani ananifikiria nini. Kwa hiyo atakayenielewa, anayenielewa muuni fresh, mi muuni. Atakayenielewa mi sio muuni na penyewe napo fresh, mi sio muuni. Kwa hiyo naishi na watu vile design wao wanavyoenda au vile wanavyonichukulia. Ila mimi maisha yangu nimeamua kuwa mimi, nafanya vile vitu ambavyo navipenda. Yeah.
Lola Mziwanda ni video vixen, pia ni msanii wa music. Nataka tuanzie na swala zima la video vixen. Kuna kauli ambayo ulitoa kwamba wewe ni moja ya video vixen ambaye hushuti video chini ya milioni 500.
Nisema milioni 5 jamani.
So, nimeongeza sifuri mbili.
Lakini nimefanya hayo maamuzi kutokana na system ambayo nimeikuta. Yani ilikuwa ni video vixen imechukuliwa ni kama kitu fulani hivi easy, wakati watu wanategemea hicho kitu ndo waweze kusurvive, waweze kuishi. Mwisho wa siku unakuta hata mtaani ma video vixen wengi wanafanya vitu vingine vya ajabu kutokana na kile kitu ambacho yani wangekipata hawakipati. Kwa sababu anategemea aishi, ale, alipe kodi, alafu anaenda location wanamletea mazingzong, labda alipwi au analipwa pesa ndogo sana. Yani inasikitisha. Kwa hiyo na ukiangalia video vixen ameshaonekana kwenye TV labda mara mbili mara tatu, anaona aibu hata kupanda daladala, anataka wewe anapanda taxi, hata ikiwezekana labda ndege. Lakini sasa anawezaje kuvimudu hivyo vitu kama location apewi pesa? Atafanyeje? Kwa hiyo mi nimeamua hata kama kazi mimi naweza na michongo mingi, naweza kufanya kazi zingine napata pesa na naweza kuinvest, naweza hata nikafanya video za watu bure. Lakini huo muda nitakuwa nadidimiza video vixen wengine, watakuwa wanafanya nini? Watakuwa wanaendelea kuishi maisha yale yale ambao kila siku yanaendelea vile vile. Maana hadi unaweza ukatishiwa location, labda ukidai haki yako unaambia utakuwa uitwi kwenye video. Unajua hizo vitu. Kwa hiyo nikakaa chini nikafikiria, nikasema mimi hadi niingie kwenye kazi ya mtu nione nafanya, basi chini ya milioni 5 mimi sifanyi kazi. Kwa hiyo yani mtu yoyote ambaye unaona anafanya kazi na mimi mpe salute. Milioni 5 mimi sifanyi, yani chini ya milioni 5 mimi sifanyi kazi na mtu. Kwa hiyo heshima ya video vixen inatakiwa iwepo kwa sababu ni kitu kubwa, yani video nyingi zinauzwa kwa sababu ya video vixen. Kwa nini usimthamini huyo mtu? Yeah. Kwa nini usifanye yani ile fair to fair business?
Ni kweli kwamba ma video vixen huwa mnatoka na wasanii ama madirector mradi wawape mashavu ya kuwepo ndani ya video zao?
Da bro, mimi sijawahi. Yaani siwezi kutoka na mtu kwa sababu tu ya kitu. Mbali hata tuna wasanii. Yaani nikidate na mtu basi na date naye kwa mapenzi, ila sio kwamba nipatie kitu fulani, kwa sababu mwenyewe mpambanaji, naweza kupata kitu chochote ambacho nahisi na kihitaji. Yeah. Kwa hiyo kama wapo ambao wanafanya hivyo, hizo issue sio. Yeah. Kwa sababu mwisho wa siku yani haiji vile inavyotakiwa, yani mapenzi bila mapenzi ndani yake sio kitu. Yeah.
La mapenzi bila mapenzi ndani yake sio kitu. Sio mapenzi bila pesa.
Yani Pesa zitatumika, lakini lazima kuwe kuna source. Source inatakiwa iwe ni upendo. Ikiwa source ni upendo, zikiwepo zisiwepo, mapenzi yenu bado yatakuwepo. Unafahamu? Pesa zipo tu na sio lazima upande mmoja ndio uwe na pesa. Mwanamke anaweza akatafuta pesa, mwanamume naye akatafuta pesa, wote wakatumia, mmoja akiwa hana, mwingine anamsupport mwenzake, maisha yanaenda.
Kwa hiyo wewe uamini kwamba mapenzi ni pesa, mapenzi ni upendo kwako.
Ya, mapenzi kwangu mimi ni upendo, sio pesa kabisa. Kwa sababu kama ni pesa natafuta mwenyewe, kwa nini niende kutafuta pesa kwenye mapenzi?
Hivi mara mwisho kutoa zawadi ni lini? Yaani ukalola unatoa zawadi, unampa mtu zawadi ambaye ni jinsia tofauti na wewe na pia sio ndugu yako, yani ni mshikaji.
Da. Mara ya mwisho
Naona hata mwenyewe hujui.
najaribu kuirodi nani ambaye niliwahi kumpa zawadi mara ya mwisho, lakini
Kwa hiyo kutoa zawadi
nimeshawahi kuzitoa zawadi, lakini hiyo mara ya mwisho ndo sikumbuki ni lini.
kitambo sana.
Inawezekana hata ilikuwa jana usiku.
Na wewe kupokea zawadi
Yaani napokea lakini siwezi kuambia direct ilikuwa ni lini.
au kwamba kuna watu wengi ambao hapo kuna wametoa zawadi ndani ya siku moja,
Sio ndani ya siku moja, siku tofauti tofauti, lakini ya nazipokea.
ila kutoa ndo bado haijulikani.
Natoa pia lakini sijui siku. Yaani ukiniambia mara ya mwisho nimetoa lini inakuwa ngumu, maana nikitoa mimi sikumbuki.
Hivi Lola, ni lini ama ni siku gani ambayo ulihisi kwamba Lola sasa nimekuwa? Yaani ukakaa ukaona mimi nimekuwa.
Tangia yani kila siku tangia nijitambue mimi naona nimekuwa. Kila siku ninavyoendelea kuishi hapa duniani mimi naona nimekuwa yani. Yeah.
Back to the game, tunaona game ya Bongo Flava hivi sasa inafanya vizuri sana. Wasanii wa kike mmekuwa ni moja kati ya wasanii ambao mnafanya vizuri sana. Na kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na wasanii wa kike kwamba ni wasanii ambao maybe huwa yani kuna mambo fulani huwa wanafanya ili mradi wao waweze kufikishwa mbali zaidi.
Mambo gani?
Kuna mambo fulani ambayo wanaongeleka chini chini, maybe kutembea na watu management zao, manager wake mtu atembea naye, ama kutoka na watu ambao anahisi huyu nikitoka naye atanisaidia.
Yaani kama nilivyokuambia mwanzo, yani mimi siwezi kudate na mtu kwa sababu ya kitu. Yaani kidate na mtu na date naye kwa ajili ya mapenzi. Akiwa meneja wangu, awe msanii, awe mbeba taka, awe nani, yani niko naye kwa mapenzi. Yani kile kitengo alichonacho yeye mimi hakijalishi. Na kama wapo hao wasanii wa kike ambao wanafanya hivyo, waache, wajaribu kupambana, watumie nguvu zao binafsi, kwa sababu unajua ya maisha ni mafupi sana. Ukikaa unatumikia tu watu kwa sababu ya vitu vya duniani, mwisho wa siku utajikuta unaishia sehemu ambazo sizo. Na hata hao ambao wako kwenye industry, wao ndo wanapelekea hayo mambo yanaenda hivyo, unafahamu? Kama sasa hivi unaangalia yani wanawake, watoto wa kike ni wachache sana kwenye industry ukilinganisha na wanaume. Kwa nini? Kwa sababu ya hivyo vitu vinawakatisha tamaa wanawake wengi, akifikiria oh, mimi nataka nifanye mziki au mimi nataka kuwa video vixen, lakini akijaribu anaona huku huku kila sehemu anaomba mapenzi mapenzi mapenzi. Sasa mwisho wa siku anaona bora tu a give up, unafahamu? Na hicho kitu yani sio kizuri, si kama binadamu wote, wa kiume wa kike, lazima tupeane support chance, na mtu kumpa support sio lazima atoke na wewe. Yeah. Kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba tunahitaji wanawake wengi sana kwenye industry, na hizi ndo changamoto zinazonifanya mimi nazidi kupambana. Yani najua nafasi yangu natakiwa niendeleze, maana nikisema tu ni drop, niache mziki au niache video vixen, basi naendelea kuweka gap la kutokuwa na wanawake kwenye industry inazidi kuwa kubwa. Yeah.
Hivi unahisi ni kwa nini wasanii wa Tanzania huwa wanakosa mashavu ya kuperform kwenye majukwaa makubwa? Tunaona kama juzi Diamond aliperform kwenye jukwaa la Afro Nation na kuna watu wengi waliongea kauli mbalimbali kwamba ameperform mapema sana na kuna wasanii wakubwa wamekuja kuperform jioni, yani usiku kabisa. Ni kwa nini Tanzania huwa tunakosa bahati ya kuperform kwenye majukwaa makubwa?
Sijajua, labda tu ni ile exposure yetu, labda bado watu hawajautambua mziki wetu, ila nahisi tukipata promo na hivi watu wakatufahamu, wakausikiliza mziki wetu huko nje, basi Itafika tu stage watu watakuwa wana perform kwenye hayo majukwaa makubwa kama wasanii wengine pia. Kila kitu kinahitaji time.
Hivi unaamini kwamba Diamond ni msanii namba moja hivi sasa kwa Tanzania?
Sijui kwa kweli.
Kwa nini?
Sijui kama namba moja, maana sijui ni kipimo gani ambacho watu wanaangalia kupima msanii namba moja ni nani.
Wewe kwako huo unatumia kipimo gani mradi huo unapima huu ni namba moja hivi sasa?
Mimi waga siwekagi watu kwenye namba. So itikadi zangu kabisa. Yaani kila mmoja naona ana uwezo wake wa binafsi, yaani kila mtu ana kipawa chake cha tofauti. Kwa hiyo zile mambo za hata competition mimi sio mambo yangu, sipendi kwanza. Yaani mimi naona kila mtu yuko unique kwenye hii dunia, kila mtu ana kitu chake. Basi.
Kwa hiyo kwa wasanii wa Tanzania wa kiume ambao wanafanya vizuri, nikwambia nitaje list ya wasanii wa kiume wa Tanzania wanafanya vizuri. Ya wasanii watatu tu. Utaanza na yupi mpaka namba 3?
Na wapo wengi.
Watatu tu.
Wapo wengi ambao wanafanya vizuri.
Watatu.
Wapo wengi. Sasa hapo kwenye kuwataja hao watatu nitakuwa naonea. Maana kuna wengine huko nyuma wanafanya vizuri alafu labda hata wasikiki. Labda uniambie wasanii watatu maarufu.
Maarufu kwako wewe Abbas Fresh, wasanii watatu maarufu kwako wewe.
Diamond, Alikiba, nani mwingine?
Wawili.
Mon Central Zone.
Sawa. Nataka tuzungumzie mahusiano kidogo. Ni kwa kiwango kipi ambapo mahusiano yanashika nafasi kwenye maisha yako ya kila siku?
Mahusiano unamaanisha ya mpenzi au mume?
Yeah.
Kama ana nafasi? Mahusiano kwangu mimi yana nafasi ndogo sana kwenye maisha yangu. Yaani ni kati ya kitu ambacho, kati ya vitu vyangu vyote mahusiano ndio nimeyapa level ndogo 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 kabisa. Kwa hiyo hata kufanya vitu vyangu naweka mbele kabla hata ya mahusiano. Yaani ikitokea hata na date na mtu kwamba anataka nisifanye ninavyovifanya kwa ajili yeye ni mpenzi, na muacha. Kwa hiyo mahusiano kwangu yana nanili ndogo sana, kwa sababu mimi nishaona mahusiano yanakuwa yanazingua ukiyaendekeza. Ukidai una mahusiano, mwisho wa siku hata ndoto zako hutimizi. Yeah. Kwa hiyo labda ukop tu na yule mtu ambaye mnapendana na anapenda kile kitu unachokifanya, hapo fresh. Kwa sababu yeah, mahusiano mimi kwangu ndo hivyo. Ni sehemu ndogo sana, yani ni level ya chini kabisa kwenye vitu vyangu vyote ninavyofanya. Yeah.
Hivi ushawahi kukosa kitu kisa, yani ushawahi kukosa kitu kisa upo kwenye mahusiano, yani mpenzi wako kasababisha ukakosa kitu fulani?
Hapana, ila nilishawahi kumkosa mpenzi kwa sababu ya kitu fulani. Yeah.
Kumkosa mpenzi yani kivipi?
Nilimwacha kwa sababu mpenzi alikuwa hataki nifanye vitu ambavyo navifanya, unafahamu? Kwa hiyo nikaona sasa hapa nichagua moja. Chague yeye au nichague dream zangu, vitu vyangu ninavyotaka kuanzisha. Kwa sababu yeye kama ni mtu mzuri alikuwa anatakiwa ni support, si ndio? Lakini sasa yeye huyo mpenzi yeye ndo namba moja. Anakuambia ni ushauri wake mkubwa, usifanye hiki, usifanye kile. Kwa nini umefanya hivi? Mimi sasa nikajiuliza, nikakaa chini nikaona sasa hapa kuliko kukosa kile kitu ambacho nataka kukifanya, bora nimkose tu yeye. Kwa hiyo nikasema nampenda na kupenda, lakini naomba tu. Alafu huwezi amini yeye mwenyewe alikuwa anafanya vitu kama vile vile mimi ninavyovipenda, lakini anachotaka mimi nisifanye, yeye afanye. Kwa hiyo nikamwacha mpenzi, nikaendelea na maisha yangu. Yeah.
That's why mapenzi kwako yana asilimia ndogo sana. Kwa story hiyo fupi tu inaonyesha mapenzi kwako kweli yana asilimia ndogo sana. Lola, wasanii wa kike hivi sasa kama nilivyosema mwanzoni mnafanya vizuri sana na mpo wachache sana. Na hivi sababu kubwa ya wasanii wa kike kuwa wachache kwenye game ni ipi?
Ndio hiyo nahisi nishaizungumzia, lakini labda kwa kurudia ni muundo ambao umetengenezwa kwenye mfumo mzima wa industry ya music. Wanaume ni wengi, unafahamu hicho kitu. Sasa wanaume nao wakiwa wengi, kunakuwa saa nyingine kunakuwa kuna, yani hakuna balance. Kwa sababu wanawake kila wanapojitahidi waende, akienda kuanzia maproducer, mwanaume, DJs, yani kila kona anazungukwa na wanaume, alafu Huruka yao inakuwa saa nyingine issue hizo za mapenzi. Kwa wanawake wengine yani wanashindwa kucontrol, wengine labda wanaenda vile wanavyotaka, mwisho wa siku wanajikuta wametumika na watu wengi, alafu wanaamua kuacha. Kwa hiyo kitu kinasababisha sana wanawake wanazidi kuwa wachache. Lakini kama ikitokea kwamba tukabalance wanawake yani wakazidi kuingia kwenye game, na wanawake kweli inabidi wakaze, yani waendelee kukaza ambao wako huko nje, waendelee kuja kwenye industry kwa sababu tunawahitaji sana. Ikifika mwisho wa siku wanawake wakawa wengi sawa sawa na wanaume, hata hizo mambo zitakuwa hazipo, itakuwa ni kazi kazi, business, unafahamu? Kwa sababu kwenye industry yani kuna ugumu, kuna mwanaume akiwa ana pesa labda anataka kufanya vitu promo ni easy kuliko hata mwanamke ambaye ana pesa, kwa sababu kuna ile hali kwamba ya mwanaume anajihisi yeye ni mwanaume, unafahamu? Hata kwenye industry hivyo vitu vipo, unakutana navyo kwamba unataka kufanya jambo lako, lakini kwa vile huyo mtu ameshaleta issue za kimapenzi kiasi kwamba hata ukimpatia pesa tena anataka kuonyesha yeye anajiweza zaidi yako, kwa hiyo anaikataa hata pesa, unafahamu? Kwa hiyo hivi vitu ya vinasikitisha, lakini mwanamke ni sio mmoja. Kwa hiyo ukijaribu kwa huyu ukiona amezingua, unaenda kwa mwingine, mpaka ipo siku tu unafahamu kama ipo ipo tu utatusua. Yeah, hivyo vitu vinafanya wanawake wanakuwa wachache kwenye game.
Jina lako la Lola Mziwanda mwanzoni kabisa ulivyoingia kwenye game lileta maswali mengi sana, especially hii Mziwanda ya mwisho.
Mziwanda kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho kwetu. Yeah.
Sio ile kwamba Nanu Mziwanda.
Hapana, havihusiani kabisa.
Ilo unashikaje Nanu?
Kwa mbali.
Hao yani kwa mbali vipi?
Yeah, yani unajua ushikaji mimi nimezoea labda kila siku mnaonana, huo ndio ushikaji wa karibu, au kuna issue yani mimi na yeye tulikuwa tuna issue au imetokea tumekutana ya hivyo. Lakini sio ushikaji wa karibu.